Wizara ya Mambo ya Ndani imeelezea kufurahishwa na namna sekta binafsi inavyoshiriki katika mpango wa serikali kuifanya Tanzania kuwa nchi ya viwanda kwa kutilia mkazo suala zima la vijana wa shule za sekondari na vyuo kuwa wabunifu wa uhandisi na teknolojia. Tupate taarifa zaidi.
Naibu Waziri wa wizara hiyo Hamad Yusuf Masauni ametoa tamko hilo muda mfupi baada ya kuzindua maonesho ya pili ya siku mbili yanayojikita katika ubunifu wa sayansi na teknolojia katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Joseph SJCET Kibamba, Dar es Salaam, ambapo baada ya kushuhudia ubunifu uliofanywa na wanafunzi wa uhandisi na teknolojia, amesema hakika Tanzania ya viwanda inawezekana kwa kuwa na vijana wanasiasa wataalamu ambao kimsingi ndio watunga sera na watoa maamuzi.
Katika maeneo ya sayansi na teknolojia. Kitu ambacho nimekiona hapa leo kwa kweli kimenipa faraja kubwa sana kwamba chuo hiki na wanafunzi mnafuata nyayo na malengo ya serikali yetu ya awamu ya tano ya kuwa na Tanzania yenye uchumi wa viwanda.
Rais wa Baraza la Chuo Kikuu cha Mtakatifu Joseph Dr. Xavier Anat amesema uwekezaji kwa vijana katika hesabu, sayansi na teknolojia ndiyo njia pekee ya kuepuka wageni kuchukua nafasi za wazawa katika masuala ya viwanda. Na katika hatua nyingine, baadhi ya wanafunzi wa uhandisi na teknolojia katika chuo hicho wameelezea ubunifu walioufanya.
Industrialization will happen only with the industries. Industries will come only when there are engineers and managers. So from St. Joseph University, our vision and our promise is to strengthen the hands of your government to ensure that they become good technocrats. Good.
Inaendeshwa kwa kutumia mionzi ya jua. Ile solar car mimi kwa kweli kwenye research yangu sijaona kama kuna mtu ameifanya. Tunatumia mionzi ya jua tu, zile solar panels zinapata zile mionzi, inaweza ikaendesha lile gari.
Wakiwa kwenye eneo lao la kazi wanaweza kujua chumba fulani mgonjwa anaumwa, BP imepanda, pressure yake, blood pressure, labda hali yake ya hewa imebadilika, au damu imefanya tatizo gani, au kuna tatizo lingine lolote ambalo limetokea ndani ya kile chumba ambacho mgonjwa anakuwa yupo ndani. Hiyo ni mojawapo ya teknolojia ambayo imevumbuliwa katika maonyesho haya.
Fred Mwanjala, Dar es Salaam.